Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa Kenya imejiandaa vyema kuandaa mashindano ya dunia ya magari ya Safari Rally yatakayong'oa nanga kuanzia tarehe 24 hadi 27 mwezi huu. Aidha, rais amewahimiza mashabiki kuonyesha maadili mema watakaposafiri mjini Naivasha kushabikia madereva wanaowapendelea, huku akisisitiza kuwa Kenya imetumia muda mrefu na vilevile rasilimali nyingi ili kurejesha mashindano ya Safari Rally kwenye msururu wa dunia.
Rais Uhuru Kenyatta amewashukuru washikadau waliohusika katika juhudi za kuhakikisha kuwa mbio za magari za Safari Rally zimerejeshwa kwenye msururu wa mashindano ya magari duniani, huku mbio hizo zikitarajiwa kuandaliwa humu nchini juma lijalo.
This is something that is not only going to be met with a lot of excitement by our fellow Kenyans, but also, I think, throughout our region and the African continent. And I want to thank Bwana Todd, well, he'll be here, for really, because he has been very, very cooperative and very, very supportive.
Rais Kenyatta huku akiwasilisha magari mapya kwa chipukizi Hamza Anwar, Mikrei Kimathi na Jeremy Wahome, aliwatakia kila laheri katika mashindano ya Safari Rally na vilevile mashindano nyingine humu nchini na ugenini.
Today, Your Excellency, I'm proud to present to you the future of the Safari Rally in Kenya, in Africa, and hopefully on the globe. We have brought with us three young and ambitious rally drivers who in a few years, I'm hoping actually this time, will represent our country really well.
Believe you me, you can make something. And not only just participating in this rally, but also representing us, I believe, the long term, even in international events, and putting Kenya truly and squarely on the rally map globally.
Chipukizi hao wamechaguliwa kushiriki mafunzo ya shirikisho la mashindano ya magari duniani ya FIA, huku pia wakipokea udhamini kutoka kwa kampuni ya Safaricom na Kenya Airways. Aidha, Rais Kenyatta amehimiza wadhamini wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya Safari Rally waendelee kupiga jeki mashindano hayo katika miaka ijayo ili Kenya iweze kusalia kwenye msururu wa dunia.
To all the sponsors, asanteni. Na mujue that this is not just a one-off event. We'll be looking to you to help us maintain this rally here in Kenya. Holding this event in the midst of a crisis, of an epidemic, but I'm certain, even after we visited with Amina to see the trials not so long ago, very happy to see that COVID protocols were being maintained all across, and I'm sure that that will continue.
Madereva 58 miongoni mwao wa Kenya 34 watashiriki mashindano hayo yatakayong'oa nanga tarehe 24 hadi tarehe 27 mwezi huu.